Ndugu zangu, katika dunia yetu ya sasa tunayoishi, habari ni biashara, na habari sio kumpa taarifa sahihi mwananchi katika dunia yetu ya sasa. Lakini asili ya habari ni kumhabarisha mwananchi kinachoendelea duniani kwa faida yake. Sasa wakati dunia iko bize, namaanisha dunia ya magharibi, na masuala ya Epstein, hapo hapo ndipo Warusi wanavyofanya mambo yao tena mabaya kabisa. Yaani huwezi kuandika stori za Zelensky kupigwa na Urusi sasa hivi ndani ya nchi za magharibi ukapata fedha. Hicho kitu hakipo. Watu wako bize na Epstein. Sasa katika hichi kipindi watu wako bize na Epstein, Urusi ameachia makombora 40 na drone 400. Kweli kipindi hichi cha baridi Warusi wanaachia adhabu kali hivyo kwa Zelensky, na Zelensky hana pa kulilia. Hakuna mtu wa kwenda kuichukua hiyo habari akauza, haiuziki. Ndugu zangu, lazima mjue dunia inavyoendeshwa. Na Warusi wamekuja wakasema kuna kipande cha shamba wamejiongezea katika hili shambulio kubwa, wamepiga mji mkuu, wamepiga miji mingi mingi sana. Sasa na wametumia mpaka hypersonic, sijui kwa nini. Sasa Zelensky amekuja na kali ya mwaka, anadai kwamba kuna mkataba ambao Trump anataka kuingia na Urusi ambao kihali halisi ni kama kuiuza Ukraine. Yaani hilo alikuwa alijui. Yaani kwamba Zelensky anataka kujitoa ufahamu kwamba Wamarekani wako upande wake tena. Yaani shida ni kwamba Zelensky sio mwanasiasa. Yaani Zelensky hajui unafiki wa siasa. Ndio maana bado ameshikiliwa akili kwamba hii vita bado magharibi wako naye. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alikuwa Kiev. Wakamuuliza swali hivi, hivi mkitupa hao wanajeshi wa NATO akija kwetu kutusaidia kupigana na Urusi, Urusi akiwaua si nyie mtaingilia? Nikumbuka ni kwenye bunge la Ukraine aliwajibu wazi akasema mwanajeshi wa NATO akiuawa ndani ya Ukraine haiwezi kuamsha kifungu cha 5 kwa sababu huyo mwanajeshi hajauawa katika ardhi ya mwanachama wa NATO. Wa Ukraine walijisikia vibaya sana. Yaani akili ya wa Ukraine kwamba huu ugomvi NATO ataingilia. Kama NATO alitaka kuingilia ugomvi, mbona wangetengeneza igizo mapema tu kwamba Urusi ameipiga Poland, Urusi ameipiga Romania, Urusi ameipiga Latvia. Walikuwa na uwezo wa kutengeneza maigizo. False flag. Hakuna mtu ambaye anajua kutengeneza maigizo ya kuhalalisha uvamizi wa nchi nyingine kama Marekani au kama NATO kwa ujumla. Ni maigizo mangapi wametengeneza wakaingia kwenye nchi nyingine? Igizo la mwisho si hilo Trump alisema Maduro anauza madawa ya kulevya. Kilichobaki ni mafuta wananyonya. Ndugu zangu, swala la NATO kuivamia Urusi kwa kutengeneza maigizo, hicho kitu hakipo. Sasa kuna huyu mkuu wa majeshi, jenerali mkubwa sana pale Urusi, alipigwa risasi na vijana wa kukodishwa na Bwana Zelensky. Unajua, unavyosikia kuna kiongozi mkubwa wa Urusi ameuawa ndani ya Urusi, hiyo ni kazi ya Zelensky na wameshasema wazi. Japokuwa hili tukio, kwa sababu huyu bwana aliyepigwa risasi alikuwa ni mmoja ya watu ambao wangetakiwa waende katika huu mkutano wa usuluhishi ambao unaendelea kati ya Ukraine na Urusi. Sasa Ukraine wanakanusha kwamba wahusiki na hili tukio, lakini angalia tukio limefanyika Moscow. Mhusika aliyefanya hilo tukio amekimbilia Dubai na amekamatwa. Mwingine alirudi Ukraine moja kwa moja, kwa sababu walio organize utekelezaji wa hili tukio ulikuwa sio mtu mmoja tu, ilikuwa ni network ya watu. Kwa hiyo wengine wamerudi Ukraine na huyu perpetrator mmoja ambaye alikimbilia Dubai amekamatwa. Sasa kuna mtu anaweza akasema bana, mhusika ni Mrusi. Iko hivi, Warusi wa Ukraine, wa Poland, yani hichi kipande hichi cha Urusi wanafanana sana. Huyu mhusika anadaiwa ana raia pacha, yani ana uraia wa Ukraine na Urusi, Hawa si ndugu? Kwa hiyo bado Zelensky anaweza akasema hapana, hayo ni matatizo yenu huko ndani ya nchi. Lakini kihali halisi Zelensky anahusika sana kwa kuwakodisha watu kuingia Ukraine, Urusi na kuwaua hawa viongozi wa Urusi. Kuna wale watu mtakuja mtaniambia Warusi hawajui kulinda viongozi wao. Ndugu zangu, viongozi kwenye nchi za magharibi pamoja na chawa wake, inamaanisha huku kwetu, viongozi ni watu wa kula bata. Yaani viongozi wanatakiwa wanyonye nyie ili waenjoy. Lakini unapokuwa kiongozi kwenye nchi kama za Urusi, Iran, China, wewe ni sadaka kwa jamii. Tatizo likitokea wewe ni wa kwanza kuumia. Wote mnakumbuka ni namna gani viongozi wa Iran waliuawa kwenye vita ya siku 12. Wote ni mashahidi. Ni viongozi wangapi wamepigwa risasi ndani ya Urusi wakipambania kwenye huu ugomvi? Wote ni mashahidi. China, ukitumbuliwa unapotezwa katika ramani ya siasa. Yaani hakuna media itakuhoji wewe kujisafisha kwenye kosa ulilolifanya. Kumbuka hizi nchi ninazokutajia hakuna vyombo vya habari vya magharibi. Ndio kuna kitu hamkijui. Kiongozi anavyoharibu katika nchi za magharibi au huku kwetu. Nitatoa mfano hapo nchini kwetu. Mkuu wa mkoa ameharibu labda mkoa wa Kagera. Anatolewa Kagera anapelekwa Ruvuma. Unajua maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba huyu mkuu wa mkoa amewahudumia vizuri walimwengu mpaka wananchi wakahisi ule uchungu, kwa sababu kazi ya walimwengu ni kuwanyonya raia. Sasa walimwengu wanavyowanyonya nyinyi sana, mkalia sana, inabidi yule mtu atolewe pale apelekwe mkoa mwingine kwenda kuendelea kuwatumikia walimwengu. Hiyo ndiyo maana ya kiongozi kwenye nchi zetu sisi zilizo chini ya mwavuli wa magharibi au kwa magharibi. Nitakupa mfano mwingine mzuri. Angalia aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, Annalena Baerbock, ni kiongozi wa UN sasa hivi. Angalia alivyokuwa anawasifia. Angalia komenti zake kuhusiana na vita ya Ukraine na Urusi. Yaani akili yake watu wa Ujerumani waendelee kuteseka kwa kununua gesi ya Urusi. Kisa tu Urusi akiuza gesi yake Ujerumani, Wajerumani wakaenjoy, Urusi ataendelea kuipiga Ukraine. Sijui picha unaielewa? Yaani kwa mateso ambayo Wajerumani waliyapata kwenye uongozi wa Annalena Baerbock, bado Baerbock kapewa cheo UN. Huyu katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte, angalia uongozi wake, kwa sababu huyu ni Mholanzi, alivyokuwa kiongozi kwenye nchi yake ni mbaya. Yaani unavyokuwa na kitu tunakiita low approve rate, yani unavyokuwa hukubaliki kwa jamii yako unayoiongoza kwa nchi za magharibi, ndivyo unavyofanya kazi vizuri. Sijui inaeleweka? Kwa sababu unavyokuwa hukubaliki kwa raia, manake si ndio unavyowatumikia walimwengu. Kwa hiyo nyewe mnaoniambiaga mbona Warusi wanashindwa kuwalinda viongozi wao, kiongozi ni sadaka kwenye nchi za Urusi, China na Iran. Kwa hiyo viongozi lazima wafe wakipigania jamii ambayo wamechaguliwa na hiyo jamii. Kiongozi ni sadaka kwa upande wa Urusi, China na Iran. Huku kwetu kiongozi ni mlabata. Kazi ya kiongozi ni kufurahia wakati wewe unateseka. Kazi ya kiongozi ni kukuuza wewe kwa walimwengu ili walimwengu wakutafune nyama. Ni lazima tubadilishe mfumo wa kiuongozi kwenye nchi zetu kama tunataka maendeleo ya kweli. Kiongozi anaharibu Mbeya, anapelekwa Mwanza. Anaharibu Mwanza, anapelekwa Ruvuma. Ndio mfumo wetu wa kiuongozi. Ukitolewa kwenye ukuu, ukiboronga kwenye ubunge, utapelekwa kwenye ukuu wa mkoa. Yaani unazungushwa mle mle kwenye system. Huo ujinga China haupo, huo ujinga Urusi haupo, huo ujinga Irani haupo. Warusi wakikutumbua wanakuua katika mazingira ambayo wewe hujui. Unatafunwa, unauawa kabisa. Kwa hiyo waliotaka kumuua bwana General Alexa wamekamatwa, mmoja amekamatwa, wengine wamekimbilia Ukraine. Kwa hiyo update nilikuwa nataka niwape ni kwamba hizi drone 400 na makombora 40 pamoja na hypersonic, ni Putin anachukua umwanya ambao dunia iko busy na Epstein file kujiongezea shamba. Wakirudi tu kwenye mazungumzo, shamba linaongezeka, linazidi kuongezeka. Kumbuka moja ya option ambayo Zelensky ameambiwa na Warusi, kipande ambacho Putin amekipiga ameshajikatia aondoke kabisa. Sasa yeye amesema aondoke. Sasa kadri anavyo Poteza muda ndio inabidi awe anapigwa sehemu mbalimbali, yaani zinapigwa mpaka sehemu ambazo haziko kwenye ugomvi. Lengo lake ni kuforce ambacho Warusi wanakitaka. Toka kwenye eneo ambalo nimeshajikatia, wacha kupoteza muda, utapoteza vingi zaidi. Kwa hiyo update ni kwamba bado Zelensky anazidi kuota kwamba kuna siku NATO watakuja kumsaidia kupigana na Urusi. Hicho kitu hakipo. Dunia imeshatoka kwenye mkubwa mmoja. Asante kwa Zelensky kuiendesha nchi kama vile anaendesha kikundi cha maigizo. Dunia imeingia kwenye multipolar world order. Waswahili, elimikausiwemsomi.